Mwajuma, ni mara ngapi unaona hali hii kama hii ya kutokwa na uchafu, miwasho, mara unaumwa kiuno, mgongo, nyonga zinabana, lakini wewe hujui ni nini kinachokutesa? Labda umeambiwa ni fungus, lakini fungus zenyewe hujui kama ni fungus, hujui ni PID, hujui ni UTI, wala hujui ni bacterial vaginitis, wala hujui ni nini. Mara ngapi umesumbuliwa na unaenda hospitali wanakupa dawa, unatulia kidogo, tena inaanza upya. Mara ngapi? Sasa angalia hii video, huenda ikakufungua we mwenyewe. Kwa siku ya leo nakuwekea hivi vitu ambavyo vitakusaidia. Kitu cha kwanza ambacho tunataka ujue fungus. Fungus ni nini? Fungus ni kwamba kila mwanamke ana fungus, lakini yani ni fungus ambao wanatumika kama normal flora, manake ni kama bakteria ambao ni kama walinzi, wapo tu hawadhuru, lakini wataanza kubadilika kuwa fungus wa kukudhuru pale ambapo utakutana na ujoto joto au unyevunyevu uliopitiliza na kadhalika. Mazingira hayo yanamshawishi fungus aweze kukua na kuweza kusababisha matatizo yako. Sasa ili utambue kwamba ni fungus, uweze kutofautisha kama ni fungus au UTI au PID, angalia kitu ambacho nimesikiliza video hii ili uweze kupata hints ambazo zinaweza kukusaidia kutofautisha. Ukipata fungus, maana yake utaona ute mzito mithili ya maziwa mtindi, lakini ute huo unaweza kuwa umebadilika rangi au usibadilike rangi, lakini sana sana huwa ni mweupe. Hiyo ni fungus. Na wakati mwingine inatoka kama maziwa fresh au maziwa mtindi. Ukishaona hivyo ujue kabisa ni fungus. Lakini pia huwa fungus unahisi kama hali ya kuungua. Maanake ndio maana mwanamke mwingine anakuta amejikuna mpaka anakuwa mwekundu kwenye mapaja na kwenye sehemu zake za siri. Lakini ukiona bacteria vaginitis ujue kabisa, ukiona harufu mbaya, harufu ya ushombo, hali ya ushombo wa samaki, ujue kabisa moja kwa moja hiyo ni bacteria vaginitis. Lakini ukiona PID, ukiona dalili hizi ujue kabisa ni PID. Utakuwa na rangi kama ya njano au kijani, hiyo ujue kabisa ni PID. Ukishajua hivyo kabisa, moja kwa moja utakuwa unatambua kabisa hali hii ndio inanikuta. Lakini ukiona unakojoa unapata maumivu, ukiona unakojoa mara kwa mara, ukiona ndani ya urethra wake, maana urethra yako unakojoa unapata vidamdamu, ujue kabisa moja kwa moja hapa nina nini, nina UTI. Kwa hiyo sijajua wewe Fatuma unasumbuliwa na nini. Comment hapo chini niweze kukusaidia njia sahihi na rahisi ya kuweza kutatua changamoto uko nayo. Comment hapo chini, karibu.